Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi chetu adhim kinachokwenda kwa unwani ya Ramadhanun Karim, tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukingali tukielezea ma yubtilu siyam, yale mambo yanayofunguza saumu. Na leo tutalizungumza jambo la 4 na la 5, na Allah akituafikia tutakwenda mpaka jambo la 9, tukielezea yale mambo ambayo yanaweza kutengua saumu ya mtu. Tukianza na jambo la 4 na la 5, alhaidhu wan nifasu, ni mwanamke kutokewa na hedhi au kutokewa na nifasi. Walau fi lahdhati al-akhirati qabla ghurubi shamsi, japo katika kile kipindi cha mwisho kabla ya kuzama kwa jua. Yaani mathalan mwanamke amefunga au kajiziwilia min tului alfajri, toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka imefika saa 12 hivi na dakika 35, kisha akagundua kwamba kaingia katika hedhi, basi moja kwa moja saumu yake itakuwa imetenguka. Na ndio tunaambiwa walau fi lahdhati al-akhirati qabla ghurubi shamsi, japo mwanamke atajigundua kuwa ameingia kwenye hedhi au ameingia katika nifasi katika kile kipindi cha mwisho kabla ya kuzama kwa jua, maadhali hali hiyo imemkuta jua halijazama, basi saumu yake itakuwa imetenguka. Wa hadha mimma ajma'a al-ulama'u alayhi, na haya ni miongoni mwa yale mambo ambayo wamekubaliana wanawazuoni wote, hakuna ikhtilafu katika jambo hili. Lakini jambo la sita ambalo linatenguza saumu, al-istimna'u, ni kujishushia manii, ai ta'ammudu ikhraju al-manii bi ayi sababi min al-asbab, kujishushia manii kwa sababu yoyote ile miongoni mwa sababu ziwazo. Kwa hiyo ukijitelemshia manii kwa maksudi, moja kwa moja funga yako itatenguka. Sawaun akana sababuhu taqbilu rajuli li zawjatihi au dhammuha ilayhi, ni mamoja sababu imekuwa ni mwanamume kumbusu mke wake au kumkumbatia, ikawa ni sababu ya manii kutoka, au kana bilyadi, au ikawa kajitelemshia manii kwa mkono, yani kafanya masturbation. Fahadha yubtilu saumu, mambo haya hubatilisha saumu, wa yujibu alqadaa, na itamlazimu yule aliyetokewa na moja miongoni mwa mambo haya kuilipa siku hiyo. Kwa hiyo jambo la sita, alistimnau, ni kujitelemshia manii kwa sababu hizo tulizozitaja. Ima mwanamume kambusu mkewe ikawa ni sababu ya manii kutoka, au kamkumbatia ikawa ni sababu ya manii kutoka, au kajitelemshia manii kwa mkono kwa kufanya masturbation, saumu yake itakuwa imetenguka na italazimika juu yake kulipa hiyo siku baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa in kana sababuhu mujarradun nadhar, ikiwa sababu ya kutoka manii ni kutazama tu, naharan fi siyami, mchana katika kipindi kile cha saumu, katazama ikawa ni sababu ya manii kutoka, la yubtilu saum, jambo hilo halibatilishi saumu, halitenguzi saumu. Wala yajibu fihi shay'un, na wala haitolazimika katika jambo hilo kufanya chochote. Maadhali katazama kwa bahati mbaya ikawa ni sababu ya manii kutoka, basi jambo hilo halitenguzi saumu, saumu yake itaendelea kuwepo na haitolazimika kwake yeye kufanya chochote hata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakadhalika almadhi, na vile vile madhi yanapomtoka mwanamume, la yuathiru fi saumi, hayaathiri funga, qalla au kathura, yamekuwa ni machache au ni mengi, madhi yawe ni machache au ni mengi, hayaathiri funga ya mtu. Jambo la saba miongoni mwa yale mambo yanayotenguza saumu, tanawulu ma la yutaghadha bihi, ni kula au kulamba kile kisicholiwa. Minal manfadhi almu'tad, kupitia yale matundu yaliyozoeleka, ila aljaufi, na kile kilicholambwa kikaenda mpaka ndani. Mithlu taati almilhi alkathir, mfano mtu akalamba chumvi nyingi, labda masalia masalia ya chumvi kwenye kinywa chake, pembeni ya kinywa chake akalamba, kama itakuwa ni kwa wingi, ni miongoni mwa yale mambo yanayotenguza saumu. Tunaambiwa fahadha yuftiru fi qawli ammati ahli alilmi, jambo hili linatengua saumu kwa kauli ya watu wote wenye ilmu. Na jambo la nane linalotenguza saumu, waman nawa alfitra wa huwa saim, na yule atakayenuia kufungua na hali ya kuwa yeye amefunga, batala saumuhu, itabatulika saumu yake. Ananuia vipi kufungua? Mathalan, wewe umeamua mchana wa mwezi wa Ramadhani kusema mimi ninafungua, na jambo hilo likapita kwenye nafsi yako, kwenye moyo wako, tayari wewe utakuwa umefungua. Wa illam yatanawal muftiran, hata kama mwenye kukusudia hivyo hajapata kifungua kinywa, endapo wewe umekusudia tu kwamba mimi ninaamua kufungua mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama haujapata kifungua kinywa, kwa kule kunuia hivyo tu au kukusudia hivyo, tayari funga yako itakuwa imetenguka. Kwa nini? Lianna niyata ruknu min arkani siyam, kwa sababu nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za funga. Fa inna qadaha, ikiwa mtu ataitengua hiyo nguzo, qasidan alfitra, kwa kukusudia kufungua, wa mutaammidan lahu, na akifanya makusudi kwa jambo hilo, intaqadha siyamuhu, itakuwa imetenguka funga yake, la muhala, hakuna muhali. Yani wewe umekusudia kufungua mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa umefunga, unakusudia kufungua na umelipitisha hilo katika moyo wako, basi tayari funga yako imetenguka wewe, hata kama haujala chochote, kwa sababu nia ni nguzo miongoni mwa nguzo za funga. Akiitengua nguzo hiyo mfungaji hali ya kuwa ni mwenye kukusudia kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi saumu yake itakuwa imetenguka na hala hakuna muhali juu ya jambo hilo. Lakini jambo la tisa linalofunguza saumu, idha akala au shariba au jamaa, ni mtu atakapokula au akanywa au akafanya tendo la ndoa, akafanya jimai, dhanna ghuruba shamsi wa adamu tului alfajri, akidhania ya kuwa jua limezama na alfajiri haijachomoza. Yaani mtu anakula au kunywa au kufanya jimai kwa kudhania kwamba jua limezama au alfajiri haijachomoza. Fadhahara khilafu dhalika, kukadhihiri kinyume cha hivyo, akagundua kwamba kumbe jua lilikuwa halijazama na akagundua ya kuwa kumbe alfajiri ilikuwa imechomoza, nimekula hali ya kuwa alfajiri imechomoza, au nimefanya jimai hali ya kuwa alfajiri imechomoza, au nimefanya moja katika haya ili hali jua halijazama. Ikamdhihirikia kinyume cha hivyo, akafahamu ya kwamba alfajiri haijachomoza, alfajiri imekwisha chomoza na jua limekwisha zama, na jua halijazama. Akishagundua hivyo, fa alaihi alqada, itamlazimu kuilipa siku hiyo, inda jumhuri ulama, na hii ni kwa mapokezi ya jamhuri ya wanawazuoni. Wa minhum al-a'immatu al-arba'a, na miongoni mwao ni wale maimamu wanne. Wanasema endapo mtu amefanya moja katika haya mambo tuliyoyataja, ima amekula au akanywa au akafanya jimai kwa kudhania kwamba jua limezama, ikaja ikadhihiri kwamba kumbe jua halijazama, au amefanya jimai au amekula au amekunywa kwa kudhania alfajiri haijachomoza, ikaja ikadhihiri kumbe alfajiri ilikuwa imechomoza. Sasa jumhurul ulama wanasema mtu huyo anatakiwa ailipe siku hiyo, na miongoni mwa hao jumhurul ulama ni maimamu wanne. Wadhahaba Ishaq wa Daud wa Ibn Hazmi wa Ata, na akaenda kwa fatwa Ishaqa na Daud na Ibn Hazmi na Ata wa Urwa na Urwa wal Hasan al-Basri na Hasan al-Basri wa Mujahidu na Mujahidi, ila anna saumahu sahihun, katika kusema kwamba mtu huyo saumu yake itakuwa ni sahihi, wala qadhaa alayhi, wala haito lazimika juu yake kuilipa hiyo siku. Wao wakastadili na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliposema laisa alaikum junahum fima akhta'tum bihi, hamna kosa juu yenu katika yale mambo ambayo mumeyakosea kwa bahati mbaya. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini kosa liko katika yale mambo ambayo nyoyo zenu zimekusudia. Kwa kuwa mmefanya hivyo kwa bahati mbaya, kwa kutokujua na kwa kutokukusudia, basi saumu zao zitakuwa zipo. Hii ni kauli ya hawa niliyowataja, Ishaqa na Daudi na Ibn Hazmi na Ata na Urwa na Hasan al-Basri na Mujahidi. Wao wanasema saumu itakuwa ni sahihi maadhali mtu hakukusudia kufanya makosa. Wakatoa ushahidi wa hadithi wa aya hii. Walikauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wakatoa ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha wadaa an ummati al-khata wan-nisyan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusamehe umati wangu. Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu ameusamehe umati wangu unapokosea kwa bahati mbaya au ukafanya mambo kwa kusahau. Warawa Abdurrazzaq, na akapokea Abdurrazzaq na akasema hadathana Ma'mar anil A'mash an Yazid ibn Wahabi. Huyu Yazid ibn Wahabi qal, amesema aftara an-nasu fi zamani Umar ibn al-Khattabi, watu waliwahi kula katika kipindi cha Umar ibn al-Khattab. Faraaitu isasan ukhrijat min baiti Hafsa fasharibu, nikaona mabilika yanatolewa kwenye nyumba ya Hafsa, watu wakanywa. Thumma tala'at shamsu min sahabi, kisha muda kidogo likachomoza jua kutoka kwenye mawingu. Fakaanna dhalika shaqa ala nasi, kana kwamba jambo hilo liliwatia tabu watu kuona huenda wamekula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani walikunywa, lakini baada ya hapo ikaonekana jua halijazama. Fashaqqa dhalika ala nnas, jambo hilo likawatilia shida watu kuona kwamba huenda wamekula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqalu naqdi hadha al-yawm, wakasema tunalazimika kuilipa siku hii ya leo. Faqala Umar lima, Umar akawauliza kwa nini? Wallahi ma tajanafna al-ithma, ninamwapa Mwenyezi Mungu hatukukusudia sisi kufanya makosa. Kwa kuwa tumefanya kwa bahati mbaya, basi haitolazimika kwetu sisi kuilipa siku hiyo. Hii inaonyesha kwamba kwa yule mtu ambaye amekula au akanywa au akajamii kwa kudhania kwamba jua limezama, kisha kukaja kudhihiri kinyume na hivyo, saumu yake ipo kwa kauli hii. Au labda unadhani alfajiri haijachomoza, umekula umekunywa umejamii, kisha ikaja kudhihiri kinyume cha hivyo, basi saumu itakuwa ipo kwa mujibu au kwa dalili hizi nilizozisema. Lakini vile vile imepokelewa na Imamu Bukhari an Asma binti Abi Bakari radhiallahu anha, kutoka kwa Asma binti Abi Bakar qalat, amesema aftarna yawman min Ramadan fi ghaimin ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuliwahi kufuturu siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya mawingu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma tala'at shamsu, kisha jua likachomoza. Qala kisha jua likachomoza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia wailipe hiyo siku. Na amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa hadha yadullu ala shay'ain, na jambo hili linajulisha juu ya vitu viwili.
Al-awwal, kitu cha kwanza, yadullu ala annahu la yustahabu ma'a al-ghaimi ta'khir ila an yatayaqana al-ghurub, inajulisha ya kwamba sio sunna kunapokuwa na mawingu kuchelewa kufuturu mpaka mtu kupata uhakika wa kuzama kwa jua. Yaani mtu asije akachelewa kufuturu eti kwa sababu ya mawingu mpaka pale atakapopata uhakika wa kuzama kwa jua, kwa sababu Mtume hakuchelewesha. Fa innahum lam yafalu dhalika, hakika maswahaba na Mtume hawakufanya hivyo. Walam ya'muruhum bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na wala Mtume hakuwaamrisha wafanye hivyo. Wasahabatu ma'a nabiyihim, na maswahaba pamoja na mtume wao, a'lamu wa atwa'u lillahi wa rasulihi, ni wajuzi mno na ni wenye kumtii mno Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mimman jaa ba'dahum, kuliko wale waliokuja baada yao. Sasa lau kama ingelikuwa yajuzu kuchelewesha kuftari kwa sababu ya mawingu, mtume angefanya hivyo, maswahaba wangefanya hivyo. Basi kwa kuwa mtume hakufanya wala maswahaba hawakufanya, na maswahaba ni wajuzi zaidi na wanamtii mno mtume na Mwenyezi Mungu kuliko wale waliokuja baada yao, basi sio sunna kuchelewesha kufuturu eti kwa sababu ya mawingu mpaka upate uhakika wa kuzama kwa jua. Hilo jambo la kwanza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah analieleza. Jambo la pili, yadullu ala annahu la yajibu alqadha, inajulisha kwamba sio lazima kulipa baada ya kuwa kumedhihiri kinyume, kumbe jua halijazama au kumbe alfajiri ilikuwa imechomoza, mimi nikala nikanywa. Ibn Taymiyyah anasema jambo la pili inajulisha annahu la yajibu alqadha, si lazima kulipa. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam law amarahum bilqada'i, hakika mtume lau angewaamrisha walipe, la shaa dhalika, jambo hilo lingeenea na lingekuwa ni mashuhuri na lingefahamika. Kama nukila fitruhum, kama ilivyonakiliwa kule kufungua kwao hali ya kuwa jua halijazama. Falamma lam yunqal, pindi ilipokuwa hakujanakiliwa suala la kuambiwa kulipa, dalla ala annahu lam ya'muruhum bihi, basi ikajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha wafanye hivyo. Kwa hiyo kauli nyingine, unapokula ukanywa au ukajamii kwa kudhani kwamba jua limezama, kisha kukadhihiri baada ya hapo kwamba jua halijazama, kwa kauli hii ya pili wewe hulazimiki kulipa kwa sababu hukufanya makusudi. Lakini pia labda umekula, umekunywa, umejamii kwa kudhani kwamba alfajiri haijachomoza, ikaja ikadhihiri kwamba kumbe umeyafanya hayo alfajiri ikiwa imechomoza, pia hulazimiki wewe kulipa kwa sababu haukufanya kwa makusudi, bali umefanya kwa bahati mbaya kama ilivyotokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutoke tuna kauli mbili. Kauli ya jumhur unalazimika wewe kuilipa siku hiyo, lakini kauli ya wengine akiwepo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa kuwa hukufanya makusudi ulazimiki wewe kulipa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe haya yote tuliyoyaeleza na atuwafikishe juu ya hayo, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.